Football Dialogue.
Hello, hello, my good people, my KFD family. As usual, tusema tunaletea story na Kenya football just from grassroots to professional league. Na leo guess what? Niko na one of the best coaches, Coach Muyoti. Atajiintroduce alafu we'll take it from there.
Hi guys. My name is Nicholas Muyoti, former Kenyan international and now Police FC head coach.
Sure.
I am third born of a family of six, and my mom really supported me to play football.
Sure.
Anytime I used to play, she never told me she's coming to the pitch. But after the game, I'd find her out there with the fans. And I was always like, wow, if she can give me this kind of support, why not?
Okay.
Play.
Okay, you see, tukiwa behind the cameras tumeongea vitu mingi sana, na kama watazamaji wajui, one of the best players we never had in Kenya.
Yeah.
Tukiongea in FC Leopard, kombe yao ya mwisho kubeba, you are part of them. Maybe a little history of your journey in football.
My journey in football started here at Nyayo Stadium, and my dad introduced me to the game.
Okay.
He was, may his soul rest in peace, he was a very ardent Leopards fan. And anytime there was a match there, I used to work with him. We go to the match, and the interest started growing from that point.
From the parent.
Yeah, and also we had a legend of the FC Leopards staying in Madaraka Estate, Mickey Weche.
Okay.
He used to have these tournaments, Weche Cup. So I used to participate there as a young boy. Yeah, and the interest was there.
Sure.
In primary school, I did gymnastics.
Okay.
But when I came to high school, I started playing football, serious football.
Sure. Sure.
Because when I was at high school, at Amukura High School.
Amukura.
Yes.
So in primary you didn't play football?
In primary, I played, I could call it like amateur, just interclasses. But I was really concentrated on playing, doing gymnastics.
Sure. Sure.
Yeah, of which at that time I was at Mumias Boys Primary School, and gymnastics was big.
Okay.
It was, you could even, you could not, whoever was playing gymnastics, we had special treatment in school, and we were doing very well. So that's the sport I was into so much. But though I was involved in it at classes, sometimes playing football. And yeah, when I got to high school, there was no gymnastics. So I just said, which sport could I pick as I'm going through my education?
Sure.
I chose to go on with football.
Football.
And that's where the interest grew. I stayed there for 2 years and then came to Upper Hill School.
You came to Upper Hill?
Yes.
Okay.
Upper Hill School at, that's Form 2. And yeah, as I was playing for Upper Hill, I also played for Kenyatta Hospital. That time playing Div 1, it was a Div 1 side.
Okay.
So that's where I got into start playing serious football. And I played for Kenyatta Hospital and a team called Jinamori FC.
Okay.
And yeah, that's where the interest grew to a level that I did well and caught the eye of some FC Leopard scouts.
Sure.
So they invited me for trials. And yes, I did the trials. I stayed there for a couple of weeks, but they didn't take me. So I went back home and I was like, now, what can I do next? I told myself, Gor Mahia is there. So I went to start, I started training with Gor Mahia.
Okay.
So Gor Mahia were interested. They wanted to sign me. One evening I'm there, my dad calls me. Some guys from Leopards had come home.
Okay.
Yeah.
Because your dad is a lawyer.
Yes.
And you are just a FC fan by default.
Yes, by default. And I really wanted to play for the club.
Sure.
And I just felt after training with them, they could have signed me directly. So they didn't. But when I heard I'm going to Gor Mahia, they came home.
Okay.
They told my dad. My dad said, now, watu wa nyumbani wamekuita.
Itabidi uende home.
Si aingoba.
Well, I'm getting your point because FC, Ulienda trials wakakuchuja.
Yes.
But kama waliposikia unaenda Gor Mahia wasema no.
No, hawakunichuja, walikuwa na sita sita kunisaini.
Lazima akuje home. Okay.
Washaona tu mi ni mzuri lakini wana sita sita. Sasa nikaona hii ni kusita sita, wacha nitafute mpango ingine.
Na ulikuwa umetoka Div 1.
Nilikuwa nimetoka Div 1 Kenyatta Hospital.
Hiyo time kuna NSL, lakini umepass over NSL, umesema unataka kucheza KPL.
Yes.
Okay. Lakini ukiwa Div 1 ambition yako ilikuwa ni kucheza timu gani?
Mi nilikuwa already nimeset mind yangu nataka kucheza ball, na ilikuwa FC ndo ilikuwa target.
Sure.
Okay. Na hiyo FC sasa nimeenda hapo na wananifanya hivi hivi, na wacha niende kwa rival wao. Na at that time, but I really loved Gor Mahia style of football.
Sure.
Gor Mahia walikuwa na beautiful football and nilikuwa napenda style yao, na hivyo ndo sisi tulikuwa tunacheza mtaa.
Sure. Ulikuwa unacheza namba ngapi?
Mi nilikuwa naweza cheza number 6 ama central defense. Yeah, so those were my positions.
Okay.
Lakini timu yangu ya mtaa Jina Mori, tukicheza Kiko Cup, nilikuwa nacheza kama striker.
Unacheza striker.
Yes, na nafunga mabao mbaya sana.
Nasema ikiwaka unakuja hapo katikati unazitengeneza.
Yes, naenda kufunga mabao.
Au unaenda kufunga mwenyewe.
Juu pia hiyo Jina Mori ilikuwa na very good midfielders.
That's good. Sure.
Hata singeweza vaa kiatu yao.
Wow.
But nikikuja kwa team saa hiyo nacheza FC, ilikuwa sawa nikicheza hapo 6 ama number 5. Yeah.
So ulipoingia FC wakakuaminia.
Nilipoingia FC sikuniaminia. Buda, ilikuwa kufightia position.
Wacha.
Juu ilikuwa na players wa deadly bana.
Okay.
FC ilikuwa na players wa deadly. Players wamecheza ma Eastern Central. Coach wao Abu Koroma anatoka Sierra Leone. Mapro wako hapo kina Hassan Sese, James Kaimba, kina Omar Banza, Peter Kakonge.
Kakombe alikuwa hapo.
Yes. So kulikuwa na squad ingine wazimu.
Oro umekuja hapo kijana mdogo.
So nimekuja kijana, hiyo time tulikuwa na kina Simon Mlama, Austin Makacha,
Mlama namjua. Okay.
Kadenge, Oscar Kadenge huyo, and then Rogers Muhanji. That's the time your crop ilikuwa inakaa.
Ulipata hao wako kwa squad?
Sasa hao pia hiyo time ya trial pia hao walikuwa wamekuja.
Okay.
So hao pia tulikuwa nao. I think hiyo ndo crop tuliingia nayo FC. That is the end of 97. At the time FC ilikuwa inaenda Eastern Central Zanzibar. So sisi ndo tulikuwa tunaingia kwa team.
Kwa squad.
Yes. In fact, my first match ilikuwa kule Zanzibar, FC Leopards.
Take us through your first match.
Yeah, eh?
Dude, take us through to your first match. Hii ni timu umekuwa ukisema lazima nicheze hapa.
Yes. Yes.
Umetoka Div 1 na game ya kwanza uko away, uko Zanzibar.
Yes.
How was the experience?
I think it was a beautiful feeling.
Sure.
Kwanza hata vile nilipata passport, ni kama leo asubuhi napatia na jina yangu, then afternoon niko na passport na jioni tuna fly. So, yani vitu zili happen.
Ilikuwa mara yako ya kwanza kupanda ndege.
Ilikuwa mara yangu ya kwanza kupanda ndege. So vitu zili happen hivyo, so unaweza imagine. So mali nilikuwa kwa roho yangu tu nasema mpaka juzi nikiwa home nilipiga picha yangu my first flight. Nilipiga niko nayo nasema wa I can remember this day, it was my first flight.
Sure.
Unajua sasa uko na wasiwasi na hii ndege inakuwagaje?
True.
Wewe uzionaga tu uko juu. Lakini saa hii ndio hii uko kwa ndege. Unajua? So you're like, wow, ndio hii sasa.
Ndio mimi niko ndani.
Ndege inaanza kutoka hivi. Unasikia vile ina gain momentum. Roho yako sijui iko huko chini ama iko huko juu. So uko zina but kidogo una adapt, unaingia kwa hiyo feeling, then unajipata kwa hewa. Then sasa huko juu unajua kuna ma clouds.
Yeah.
Alafu sasa vile saa ingine ina roho yangu ilikuwa inaenda huko chini. So it was like ilikuwa experience ingine yani sijai ipata katika maisha yangu.
Sure. True.
And tukifika huko tukapata, of course ma games inaendelea na vile nimesema Leopards are a good squad.
True. Sure.
Getting an opportunity to play ilikuwa si rahisi.
Si rahisi.
But katika tournament unajua kuna saa ingine watu wako injured nini.
Sure.
So nikapata opportunity ya kucheza my first match.
Kama midfield.
Yes, kama midfielder.
Umepewa chance ndio hiyo.
Yes, nimepewa chance ndo hiyo. Nikapiga tu poa. Though hatukupita group stage.
Sure.
Tulicheza, I think tulicheza three games, tuka win moja, tuka lose two.
And then tukarudishwa home. But hiyo experience ilikuwa wonderful.
Experience ilikuwa wonderful.
Yeah.
Ukianza ulisema Madhe alikuwa anakuambia anakuja grao lakini ulikuwa hujui.
Madhe hakuwa ananiambia nakuja ground.
Alikuwa anakuambush.
Alikuwa anajua tu kuna game, so mi nitaenda game. Like, eh?
Alikuwa amekupa hiyo support. Akupa hiyo support.
Hiyo kukuja tu game ni nini?
Kuja tu game vizuri na
Kukuja tu game. Mi yani ilikuwa inanibamba sana. Out of napata tu after game, madhe amesimama hapo na mafan.
Sure.
Yani I'm like, wow, mom. Yeah, you are. Siku ile tumeshinda, congratulate, tukishindwa. And yeah, strong baba, next time. Say this, you're a sportsman.
Can do it.
Saa ingine mnashindwa, saa ingine mnashinda.
Sure. True.
Alikuwa so encouraging.
Na ukiwa FC bado alikuwa anakama.
Hiyo FC sasa.
Okay.
Hiyo FC ndo alikuwa anakaa.
You know, we understand FC and Gor Mahia in Kenya ndo team ziko na a lot of pressure.
Yes. Yes.
I mean, you just come to FC, you as a player wanataka ukuwe tayari uko perfect. So hiyo experience ya fans, unajua expectation ya fans, unajua FC ni team fans wanaweza kutoa timing. So you understand ile pressure, wanataka win. Ushaona? So hiyo pressure wewe as a young player umejoin FC, it's a community team sasa Waluhya wako hapo kiwanjani wanataka kukuona. How was the pressure?
Acha nikwambie. Wewe unaingia game, kitu ya kwanza unasikia fan wako anasema, leo mkishindwa hamtoki kwa hii kiwanja.
Acha.
Hiyo ndo kitu ya kwanza unaingia fan anasema, leo mtajua. Now you're like, hapa nimekuja bola ma ni vita.
Sure.
Unajua? So the pressure ilikuwa so high. These fans hawajui kitu inaitwa lose.
Sure.
Unaona? Hawajui kitu ina lose. Hao wanataka tu win. Unaona? So pressure ilikuwa juu. Na sometimes kuna game yangu ya kwanza nikicheza pale Nyayo Stadium. And kabla tu hiyo game, ile psyche nilikuwa nayo. Sijakuwa nikicheza, sasa nimepata opportunity.
Sure.
So I'm like, leo sasa wanataka kujua Muyoti ni nani.
Hii ndo time.
Nimepata hii ndo time, sasa wanataka kujua Muyoti ni nani. So mimi nikaingia ground pap. Hey, game imeanza. Ball ya kwanza napata manze. Pap, nimepiga miss pass. Hayo hawakusema kitu, wamenyamaza. Ball ya pili miss pass. Sasa hiyo wanastuka. Ball ya tatu miss pass. Mimi nakwambia hata haijafika 10 minutes. Umesikia? 10 minutes sahi. Sahi hata sahi sitaki ball. Nakimbia tu kwa hiyo ground. Man. So in my heart naona mtu asha kocha sasa simamisha mtu ana warm.
Jamaa na home.
Najua tu mimi ndo sasa hiyo hata nataka kutoka kwa hiyo ground. Yaani nitoke ni so boli ya tatu kupata sasa tena nikanyang'anywa kwa miguu. 10 minutes mbao imeinuliwa Muyoti out.
Na ndo game ya kwanza.
Game ya kwanza. So you can imagine game ya kwanza yangu imekuwa hivyo. Naenda home.
Frustration.
Ai, my friend, fans walikuwa wamejaa nini na it was so difficult.
Fans wamejaa.
It was so difficult.
Sure.
Mpaka unafikiria ai, hata hii ball ikae. No, lakini ilikuwa hiyo kukaa nje sana na kutopata hiyo playing time.
Kai, kweli.
But in my heart nikasema ilikuwa experience mbaya. Uzuri kulikuwa na senior players kwa team. Kulikuwa na Agripa Nyanje. Alinimotivate sana. Aliniambia coaches manze strong. Muyoti manze strong. Hizi vitu happen. Ukiingia kwa game usitake kuonyesha ati sijui nini, hapana.
Usitake kuprove.
Wenda pale win matackle upate confidence uingie kwa upige ile yako, acha kujipatia pressure nini.
Piga ile yako.
He encouraged me so much. And then Fred Ambani, coach wa FC.
Alikuwa hapo. Alikuwa kama top striker.
Yes, siena brother yake. So ananiambia Niko, usijali, time yako itafika.
Itafika.
We ng'ang'ana tu, time yako itafika. Unajua, they really encouraged me. At a point when nilikuwa na feel hata hii ball ikae. Unajua umepatiwa chance, umemess up. How do you get out of that situation?
Sure.
So walinisaidia nikarudi poa. And at some point pia nikafeel nataka kuquit.
There's a day nimetoka home, nimetoka tizi nikaenda home na nikasema the following day hata mi hata siendi train.
Yote mlikuwa mnatrainia wapi?
Nyayo Stadium.
Mlikuwa hapa Nyayo tu.
Eh, tulikuwa tu hapa Nyayo, Nyayo Stadium. So tizi imeendelea huko, nikakam nikapatana na Weche nje ya grao hapo.
Okay.
Weche akaniambia, "Ni aje, mbona utrain?" Kamwambia, "Ah, mi naona manze ni quit, mi nitaka kuacha." Weche akaniambia, "Niko, hii ndio inafaa kuwa mwaka yako. Wewe unataka kuquit nini? Manze acha hiyo ujinga, acha hiyo ujinga. Manze rudi grao. Kuna kitu naniambia unataka kuquit hapa. Unajua unajiweza manze, rudi grao." Kocha ananiamini hivyo. Mbona nisirudi grao?
Acha nipige tena.
Ah, nilirudi grao. Nilirudi. Na in fact nilirudi nikakuwa poa, nikapiga magoli.
Ni game gani ulijiredeem nayo?
Sasa nilianza kuintroduciwa. I think by that time sikuwa napata playing time. Unakumbuka kulikuwa na coach anaitwa Flemming Jacobsen the late.
Sure.
Yes. Sasa Flemming Jacobsen akiingia kwa timu nilimbamba tu. Nilimbamba. So ye akaanza tu kunichezesha first 11.
Ulimbamba kwa tizi.
Yes. Akaanza kunichezesha first 11 na ikakuwa ni hivyo, hata nikipata injury, hata nikuwe mgonjwa. Manze yeye anataka tu alikuwa anataka tu niko kwa hiyo ground. Unajua?
Sure.
And I think sometimes hiyo ndo part maybe coach anaweza play kwa life ya player.
Sure.
Pata ule coach anakuamini na nilipata hiyo.
True. Kuna point umeongelea coach, kuna first game yako umecheza, ukapata lot of frustration ambayo imekufanya mpaka sometimes uko hutaki tu, unataka kuquit.
Yes. Yes. Yes.
Naona hiyo ndo kitu iko happen kwa football saizi, mental health. Player aongeleshi, player amepata injury, frustration, maybe ame lose.
Yes.
Nilikuwa na Katasi the other day hapa, almost alikuwa analia, alipiga blunder game ya Talanta, fans wakamjudge, kama encourage, akajiredeem.
Yeah.
Saizi ndo the best goalkeeper in FC Leopard now.
Yes.
Maybe anything you can unaweza ongelesha hawa vijana maybe about mental health now, because umekuwa kwa hiyo experience na umeona.
Yes. Mi kitu naweza sema, okay, what nilipitia nasaidia wale watu walikuja wakaniongelesha na nikaendelea na career yangu as a footballer, because ukipitia such a situation, mpaka kuna situation ile mpaka umepiga own goal, unaona?
Achipiga on goal.
Yes, unajipiga own goal na we imagine fans wale walikuwa na kusupport ukishinda game ndo wanakuambia we umenunuliwa, sijui una match fix, sijui unafanya nini, na hiyo own goal umefika umepiga ukijaribu ukidefend, kuclear, unajaribu kuclear, ndio then unajipata umepiga own goal.
Kuclear.
Sometimes una make a mistake ile maybe is a genuine mistake, though saizi kuna mistake zingine zile ziko planned, but hiyo saizi ni topic ingine.
Sure. Good.
Lakini now players wa saizi manzee ni important sana wajaribu kupata friends, kupata coaches who can talk to them, because kuna players wale they're not strong enough, wako kwa team maybe aanzi apati playing time and hakuna mtu anamuencourage, anamwambia manzee, wetia tu bidii, next time utapata hiyo opportunity, unajua.
Yeah. Sure. Sure. True. Utapata opportunity.
So players wako very impatient, so player maybe atatoka kwa hiyo team aende kwa team nyingine na maybe experience the same frustration, unaona.
True.
So mile kitu tu ningependa ku urge players ni wajaribu sana wakuwe strong na wa katika team wapate friends, unajua, wapate friends wale wanaweza ongelesha, unaona.
Sure.
Ni very important kuwa na watu unaweza ongelesha in such a time, kwa sababu unajua hiyo ni time nasemanga inaweza kuwa make or break.
True.
Unaweza kuwa player mzuri na unaona haupati opportunity, but pia inaweza kuwa hiyo si time yako, unaona.
True. Sure. Kweli.
So we as a player, I think just push, your time is going to do what, your time itakuja, unajua.
Kutoka kweli. Kweli.
Na mi wambia players wangu, as much as possible, as tuna work hard, kila kitu tuweke God mbele, juu God ndo hufungua hizo ma opportunities, si hatuonangi, unajua.
True. Sure.
Saa ingine unaweza kwama mahali kama unaona ni ngumu, you can make a step, maybe hapo si place yako, make a step uone naweza enda kwingine.
True.
then mambo ifanye nini?
Ifunguke.
Ifunguke.
Ifunguke kweli kweli.
So wasikae hapo wakilia, wajaribu tu ku open out.
Ku open out.
Unajua vile si usema ati wanawake wanapenda kusengenyana, wanapenda kufanya nini?
Kweli kweli.
Shida yetu machali hatukuwagi na hizo. Unaona, hatupendi ku open up, tunakufa na shida yetu, tunakufa kiume, then ikikuwa mbaya saa hiyo ndo inatoka.
Tutakufa kiume. Kweli. Kweli.
Maybe unge open up watu wangefanya nini?
Wangefanya Coach, turudi hapa 1997 ndo ulijoin FC.
Wangekusaidia. Yes.
FC mara ya mwisho kubeba cup ilikuwa 1998. So maybe take through structure yenu ilikuwaje? So kwanzia tupate 1998 hatujaipata tena.
Tulikuwa na chairman anaitwa Francis Chahonyo, the late, and apparently saa hiyo pia kulikuwa na chairman wa Gor anaitwa Leslie Okudo. So kulikuwa na competition kati yao, who's signing the best players nini. So at that time I think Leopards ilikuwa ime raise standards. Ukiangalia vile players wanalipwa, ukiangalia vile team inatreatiwa, unajua kulikuwa na certain professionalism that players were motivated. Huu ni chairman, ilikuwa unapatana na yeye hata hujamwambia shida yako ya thao 5, ashakuwekea thao 10 kwa mfuko, kwa mkono, sorry, ashakuwekea kwa mkono.
Okay.
So ashakusalimia na thao 10.
Hujamwambia shida yako ashakuwekea do.
Wewe sasa hata hujasema shida yako.
Sure.
Unaona? So hata ukienda kwa loo huko kuangalia, unaangalia, unapiga mahesabu ni 10, utasema shida yako ya thao 5?
Hawezi.
Hakuna, hiyo ilishaisha. So tulikuwa na chairman, unaingia kwa ofisi hivi, umesikia? Watu walipata ma down payment, guys were being paid well. Unaona?
Sure.
Juu akiingia kwa draw hivi ni makibunda zinawekwa hapo.
Tunataka tubebe ligi.
So alifanya kila kitu, he did everything for us. Kila siku tulikuwa tunapikiwa lunch pale Nyayo Stadium. After training, lunch imetengenezwa hapo, good lunch. Unajua players hii tukienda home hatupendangi kula poa.
Sure.
So hapo ndo tulikuwa tunakula fiti, tunakaa mtizi, una moral, una nguvu, unajua ka lunch kako hapo, balance diet, tunakula poa, unaenda home una relax.
Sure.
Na maybe utakuwa hiyo ndo meal yako moja kwa hiyo siku. Hatukuwa tunapenda siku. Young players hawapendi kupika pika, sijui kufanya nini, kwenda ma out hapo nini.
Kweli kweli kweli.
So I think aliraise hizo standards na vitu kama allowances nini zilikuwa zinakuja on time.
On time.
Yes. Salary on time.
Unapiga win.
Allowances on time.
Okay.
So we kazi yako ni kuenda kwa ground kufanya nini?
So player alikuwa motivated, mlikuwa motivated.
Kucheza. Yeah, player alikuwa very motivated. So kila saa una look game next inakuja siku gani na aungependa kukosa kwa hiyo squad. Unaona?
Sure.
8 squad tulikuwa 18 man squad. Unang'ang'ana ukwe kwa hiyo squad.
Squad.
Juu ukikosa hutapata allowance. So ulikuwa unang'ang'ana ukwe kwa hiyo squad, you get opportunity, you play, mnashinda games.
Sure.
By the way, tulishinda a lot of matches.
Okay.
We won very many matches. Nakumbuka tu kuna game moja tulilose tukiwa Oserian, walitupiga 3 na ilikuwa ni kama matanga.
Okay. Oserian ilikuwa iko wapi hiyo timu?
Oserian ilikuwa Naivasha, si walikuwa kwa league, a very strong team by then. Huko wakatupiga bao 3 na ilikuwa mbaya. Lakini after that pia I think ilituonyesha lazima tuamke na tukaamka, na hiyo mwaka I think tulifanya poa sana.
Sure.
Then yeah, vitu zikaenda vile zilienda mpaka, so that's the last time ndo tukakuja tukawinie tuliwin league. Naona tuliwin league manze ilikuwa, it was amazing feeling.
Okay. Moment poa.
It was an amazing feeling.
Okay. Sure.
And it's long FC tangu washinde league, but I hope all the best for them.
Toka mshinde, toka mshinde, sorry, toka mshinde mpaka leo tujaibeba.
Haijabebwa.
Okay.
Haijabebwa.
So after kubeba ligi ukatoka FC.
After kubeba ligi si kutoka FC, nilibakia FC. Apparently kulikuwa na players wengine walisainiwa na si tukabakia kwa team, and then kuna time kulikuwa na financial crisis. Okay, after tuende kwa Champions League. So tulipotolewa, I think pia walispend a lot of money kwa hiyo Champions League.
Okay.
Yes. So kukuja ikapata pia team iko haina kitu.
Iko shake.
And that time hakukuwa na siku ati window inafungwa.
Yeah.
Hiyo ilikuwaga tu player anaona hapa ni kubaya, anafanya nini? Anatoka.
Lakini wakatoka.
So many players wakatoka. So hiyo 99, by the time inafika end of 99 tulikuwa tumebakia kitu 14 players kwa team.
Wote walitoka.
Watu wengi walitoka.
Alafu hapo mmebeba ligi, mshajitengenezea jina.
Tushatengeneza jina, tuko Champions League, tumetolewa, mambo imeenda mbaya, hakuna do kwa team. So Players walienda, si ndio?
Offers ni mob. Walienda.
Saa players kutoka, mi nilibakia. Na hiyo players kutoka walifanya poa kutoka kwa sababu niliwekwa captain.
Pata. Okay.
After waende mazoefu waende, nikaekwa nini? Nikaekwa captain nichunge wale wamebaki.
Kiko captain.
So I think hiyo opportunity ikakuja hapo, na I think yeah, from there it was difficult, it was a difficult journey until pia marehemu Wangote kuje kwa team, na alipokuja enyewe alipata team ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya. We had many injuries. Hata kuraise 12 ilikuwa shida. Mpaka Victor Onyango was a goalkeeper, akakuja mpaka kucheza ndani.
Oh, ilikuwa mbaya hiyo design.
Mpaka ilikuwa mbaya sana. It was very bad.
Okay.
But nafurahi kulikuwa na players wale kama mimi tulikufia team at that time.
So acha tucheze baji.
Tulikuwa na other offers to go, lakini tuko na manze team haiwezi enda chini ka tuko hapa. Unaona, so tulikaa kwa team mpaka tena team ikastabilize ikakuwa poa na tukasonga mbele. Then hapo I think nikaback in 2000 and 2000 nikatoka team. Yeah, nikatoka team 2000 na ndo nikaenda Thika United. Yeah.
Kama player sasa.
Yes, kama player.
Okay. Ah, nimekwambia nikiwa hapa na most players nimewahoji wengi wamepitia Thika United na hakuna player hajakutaja. Speak of Miheso, Lovai, speak of Kata, wasema ukitaja foundation yao ya football wasema Muyoti, you are the part of them. So transition yako from a player to coach, when will you make your decision?
Nikiwa Thika United nilipata opportunity ya kwenda Singapore. So nikacheza.
Hii Singapore tunataka kwenda.
Hmm?
Huko mlishaenda kitambo.
Yeah, nilikuwa Singapore yeah, for a year and then I moved to India. Then India nikapiga one season. Then after the season I think kuna team ilikuja kunichukua inaitwa Sporting Africa. Sporting Club de Goa. Sorry. India nilikuwa Singapore nilikuwa Sporting Africa. India nikaenda Churchill Brothers. So I did a season for Churchill Brothers and then Sporting Club de Goa ikakam for me. At that time pia Boniface Ambani alikuwa anatoka East Bengal anakuja hiyo Sporting Club de Goa. So tukapatana na current chairman wa FC Sporting Club de Goa.
Mlikuwa naye FC huku chini mkibeba ligi, mkutana naye majuu.
Yes. Yes.
Okay.
Tukapatana huko na yeye tukakuwa timu moja. Apparently season ikienda kuanza a week before tukacheza friendly nikaumia mguu. Yes. Then kuumia mguu wakaangalia wakaniscan wakapata hapa hip ilikuwa na problem, but doc akaniambia there are two options, either you go for surgery ama ukae heal naturally. I chose to stay heal naturally. So I came back to Kenya and back to Thika United.
Sure. So
While in Singapore,
ulikuwa ushapiga move tayari.
yes.
Eh?
While in Singapore nilikuwa coach wa youth team ya hiyo Sporting Africa.
Ukiwa Singapore. Okay.
Okay, I was coaching there and playing. Our youth team ilikuwa inaitwa Flamingo Kids. So hapo ndo interest ilianza kukuja ya nini? Ya coaching.
Ya coaching.
Yeah, nikaanza kucoach hao mavijana watoi wadogo.
Na kule kulikuwa kunatoka do poa.
Eh?
Walikuwa wanatoa do poa.
Hakuna do poa. Ilikuwa tu do ya kunitosheleza.
Ya kusustain.
Yes. Ilikuwa tu do kwa sababu pia hiyo club tulikuwa tunacheza
Haiko na poa.
haikuwa na nini nzuri, ilikuwa tu inataka kupatia opportunities. We were all Africans playing there.
Oh,
So we were trying to, huyo mwenye alianzisha club alikuwa anataka kupatia players opportunities za kujoin bigger clubs.
Okay. Tume kama stepping stone.
Yes.
Okay.
Yeah. So haikuwa mbaya, but kwenda India ilikuwa much better. India was much better, more professional. Yeah.
Sure.
So good time. So hapo ndo nilianza interest yangu ya coaching.
Okay.
Then coming back to Kenya, I came back to Thika United again. And nikikuwa Thika United, while niko injury, nikaanza kutrain under 13. Yeah. Hapo ndio kina Miheso wanatokea, kina Gathu, kina some young enterprising players.
Play. Okay.
Tulianzia nao hapo.
Ono ulianza nao hapo sasa.
Yes.
Okay.
So tulikuwa tunapatiwa kwa hiyo stadium ya Thika, ukienda kuna ka space kadogo ka grao ka volleyball. Hapo ndo tulikuwa tunapewa, si main pitch. Ako kagrao kadogo ka volleyball, hapo ndo mavijana walikuwa na Nilikuwa na wa coach ball.
Hapo.
So hapo nilikuwa nakaa very close to the stadium, so nikuja hapo na watrainisha. Then hapo ndo hiyo interest ika grow.
Sure.
Nikaanza kwenda coaching courses. Yeah.
Okay. So interest ilianzia ili tuseme ungepata injury ya mguu au unge transit kwa coach very early?
No. What happened is that already interest ilikuwa nayo Singapore. Si ndio? Mguu niliumia India. Yes. So nikikuwa Singapore, that's what nilikuwa nafanya part time, coaching wa watu hii. Na ilikuwa tu out of knowledge ile nimejua kwa ball, wale makocha wamenicoach nini, the basics of football. So that's what I was doing. That's how I started. Yeah.
Before tukuja hapo, tunataka tuongelee mambo ya coaching yako nao in Kenya because saizi ukitaja coaches watano Kenya, hawezi kukosa hapo. You're one of the top kina tunakupa hiyo flowers.
Asante, asante.
So my friends niliwaambia, if you are looking for a place to chill with family, relax, a place away from home, Laurel Hill Suit got you. Check this video. Welcome back guys. Bado tuko na coach. Coach anatupigia story yake ya journey yake ya football. Coach, umekuwa Singapore bana.
Yes.
Before tukuje huku kwa football, hii Singapore kuna nini enye president anataka tuwe kama wao? Juu ulishafika huko mbele yetu.
Manze yenyewe Singapore ni country ingine imeendelea sana.
Okay.
Na nilipokuwa huko, wacha nikuambie, zile magari kwanza unaona ni magari tu mpya mpya, unaona ile street unatembelea, sijui hakuna sijui matope sijui nini, yaani hata mtu akibuy gari hata kuosha sijui anaendesha tu mpaka inakuwa mzee. Unajua hiyo Singapore inakaa hivyo. Ukiangalia mabuilding skyscrapers manze zimetengenezwa manze, Singapore is then ilikuwa such a beautiful country. So na imagine saa hizi na hiyo ilikuwa 2006 huko.
2006.
Yes. Ulikuwa umezaliwa?
Kulikuwa ni lami, nilikuwa nimezaliwa coach.
Oh. 2006, imagine. Singapore was so beautiful. Unajua mpaka hata unaweza lala kwa street, unaweza fanya nini.
So inaenda wewe unasema coach, Singapore 2006 venye ilikuwa Kenya 2026 now hatuko venye ilikuwa huko hiyo time.
Yes. Ai, bado bado
Hatujaifikia hiyo 2006.
bado. We angalia, angalia, unaona hizo, unaona kama mtaa estate, eh? Estate iko na grao yake, iko na gym yake, iko na facilities ziko hapo kila mtaa. Umesikia? Si kaa Kenya watu wamegrab kiwanja ya watoto kucheza, wamefanya nini? Manze Singapore ile organization mpaka jioni, unapata jioni ma parents na watoi wao wanakuja kwa grao, wanatembea, wanatembea, wanafanya exercise, wanaenda. Yaani ile country ina mpangilio ingine yenye sijui kama tutafika huko sijui, lakini tukifanya bidii tunaweza fika.
Tutafika huko naona.
But it was such a nice place, such a nice place. So unaangalia hivi then ukirudi hata niliporudi Kenya niko nashindwa, ai, sasa huku ni wapi nimerudi? Na huko ndio home. Unajua ukishakaa mwaka moja ile Singapore manzee, zile vitu unaona manzee, unasema tu wenyewe Kenya tuko mbali.
Inakuingia. Yeah. Okay. Na nini hii issue ya racism, is it there?
Yes. Yes, we experience.
Okay.
We experience a lot. Unaenda kwa restaurant, unaona watu wametoka.
Umetoka. Unaingia restaurant amka.
Then hata hawakuji kukuserve. Umesikia? Then uko zile za ai.
Okay.
Yaani wewe mwenyewe unajitoa tu kushinda kuambiwa utoke.
Unajitoa, unajua toa.
Unajitoa. Unaona?
Okay.
Saa ingine unaingia kwa restaurant, watu wamekabala, watu kuendelea kula, ni wewe wanaangalia. So utaendelea kukaa hapo.
Hawezi kaa.
So, nini tu man. Na saa ingine unajua ukisikia watu wanaongea, unapata watu wanaongea, unajua hawezi kusikia wanasema nini, lakini expression tu yao unajua tu yao watu kitu wanasema kwangu si poa.
Kweli kweli.
Lakini hizo ni situations tulikuwa tusha trainiwa, tunajua hapa ukiona tu hivi we fanya nini, we jitoe nini nini.
Hazikuwa ziwa drain mentally.
Ah, hapana, zikuwa zinatu drain. In fact kuna siku nilikuwa naenda tizi, eh? Sasa kuna Rosa kwa stage, so si red light so kulikuwa na Rosa hapo. Rosa naona tu hawa watu nawacheki wananiangalia, unajua nilifanya, "Hey, watu karibu watoke na dirisha kwa hiyo gari, karibu watoke na dirisha." Nilicheka yangu yote, nikasema kweli wanatuogopa.
Walikuwa wamekaa tu wala kusikia wanaangalia tunafanya nini.
Eh, walikuwa wamekaa, unajua wananiangalia zile za, so pia mimi nawacheki. Sasa niko nao watu, acha niwashtue kidogo. Ah, eh. But ilikuwa experience poa sana.
So let's come to football. So did structure unajua umecheza away sana.
Yes. Yeah.
Structure ya football hiyo side na Kenya, una feel tuko wapi? Structure yao, formation yao, venye wamejiform na football na sisi Kenya, na umekuwa kwa hii industry, una feel?
Kenya ni kujaribu, tunajaribu mambo ya football.
Okay.
Kufanya nini?
Tunajaribu.
Kujaribu. Hatujaanza kucheza football. Tunajaribu. Why? Because football has a lot. There's a lot that needs to be done. Okay. Na Kenya tunafikiria tu vitu zinafanyika kama magic hivi. Watu wanaweka mikakati, watu wanaweka mipangilio. Unaona? Watu wana plan the next 10 years, 15 years, 30 years. People are planning. Okay, sisi bado tunataka leo kuna next week kuna tournament ya under 17, we assemble under 17 today, then we expect tuende kwa hiyo tournament wafanye nini?
Win.
Wawin.
Tutakuja hapo.
Buda, haiwezi, haiwezi. Ball is about preparation. What are you prepared for? Saa hizi tuko na AFCON inakuja, si AFCON iko karibu?
Next year.
Preparation yetu ya AFCON by now ingekuwa ilishaanza some years ago. Tujue kina vijana wagani wale wa under 17, okay, that time watacheza hii AFCON, lakini hatuna hiyo mipango. Okay, hii AFCON itakuja tuanze kupick sijui nini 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 preparation, sijui ni kama yani Kenya we don't invest, hatuna do ya ku prepare players for this tournament and then, na ni kama si uambiwa AFCON itakuja kesho, so anzeni kuprepare leo. That's how we behave, but ball inataka planning. Okay, na ukiangalia CAF wametoa vitu kama club licensing. Kama hatuwezi fanya vitu kama hizo, bado tunajidanganya ati tuko kwa ball. Okay, kama hamwezi insist on vitu kama club licensing, tunajidanganya. Okay, kwa sababu countries sahizi ukiangalia most countries zile zilikuwa chini na wameweka mikakati, sahizi kwa mahali. The Nigerians nini, they are no longer powerhouses that today Nigeria ikienda kucheza na Tanzania wana struggle. Unaona, watu kaa Tanzania wamejipanga, angalia Uganda pali wako na those countries. Mi nikicheza ball hakuna kitu wangetuambia, hakuna wangesimama mbele yetu. Si tunaenda mpaka Tanzania tunawapiga tano, tunarudi. Tunaenda UG hawezi tupiga na wako kwao. Nao hao ndo wako AFCON, sisi ndo hao tuko hapa. So ball management ya ball lazima itake ball seriously. Okay, hao watu wamepatiwa majukumu sahii, we have a new federation. One year down the line lazima tujiulize tumefanya nini. Juu kama tuendelea kwa hiyo kukaa kwa hiyo ofisi na tutengeneze mikakati, tunadanganyana mambo ya mpira. Lazima waweke mikakati, weke mpangilio poa. That's when tutaanza na mpangilio poa, hata sio AFCON. Okay, tunataka plan ya 10 years, 15 years, 20 years, 30 years. Okay, we need a plan now.
Ndo hata wale watu watakuja kurun ball next wajue kuna plan hapa na wafollow. Lakini kama tutaweka mikakati saa hizi, tunadanganyana hapo mbele, hakuna kitu itafanya, itakuwa the same old story. Another federation itakuja waseme, "Ah, hawa watu walifanya hizi vitu, tuachane nayo, wacha si tuanze vitu zetu." Haiwezi. Okay, haiwezi. Na ball si kitu ya kwa ball mazeni, preparation. Tukienda AFCON 2004 Tunisia, wewe unafikiria tulikuwa tumeprepare aje? Tulikuwa tumeprepare, my friend. Tunaenda England, tunaenda Ireland, tunaenda Saudi Arabia.
Before.
Yes, tunaenda Bahrain before tuanze kucheza hizo qualifiers. Mpaka una preparation, ukipatana na team you're so confident, unajua hawa tutawapiga. Why? Because we prepared well. Unaona? Then now sasa tunakuja situation whereby watu wanataka bado kuona ni kama tournament itakuwa ya next week, tuassemble watu this week, then we are good to go. Hakuna kitu kama hiyo. Kama youth structure zetu hatutaziweka poa, manze, tunadanganyana. Yes, tunadanganyana, bado itakuwa the same old story.
Me agree with you, coach, maana Senegal walienda friendly na Brazil.
Yes.
Alafu after kucheza na Brazil, sasa sisi tunaenda kucheza nao. Coach, tulipigwa ngapi? Nane.
Tulikakaa watoto.
Nane.
Yeah, tulikakaa watoto. Kwa nini tunakakaa watoto? Already levels inakwambia, hata ukiangalia hiyo game manze ilikuwa noma for us. Na inakwambia where we are as a country. Unaona, can me, my request to the federation is, can they do something about our football? Wako na hiyo mandate saa hizi, wacha wafanye, tuache excuses. The moment tutaishi kwa excuses, sijui because of what has not been done, because of what, manze, you are there, this is your time, make the best use of this time. Watu watokee. By the time natoka kwa hii federation, mmeacha mark, unaona ya kwamba this is what we did. Now nyinyi mmekuja, endeleeni kutoka hapo. But itafika tena 4 years tena tunaanza kujiuliza sasa.
Wafanye kitu long term.
They need to do it. If they don't do it, then bado tutakuwa na problem. Saa kama saa hizi bado hatuna under 13s, under 15s, under 17, zile zinaendelea kurun.
Kurani.
Yes, zinafaa kuwa zina run.
Kweli.
Unaona, maybe saa zile kuna holidays tunasikia hey, kuna watoi ma tournament nini, wameenda camp, wamefanya nini, then tunajua tuko na under 13 hapa na tunajua ni kina nani au ma under 13. Tukikuja kwa under 15 tena, hizo maname za under 13 tunasikia zilikuja zikapanda hapa.
Under 15.
Then under 17 tulisikia hao 15 walikuja wakapanda hapa. Then under 20, under 23, then sasa senior national team. When you look back, unaona wale watu walikuwa under 13 ndo tunawasikia wapi? Tunawasikia kwa hiyo senior team.
Coach.
Then hapo ndo tutakuwa tunafanya kitu. Lakini hapa yetu ati sijui leo tournament wameita sijui nani wameita sijui, buda, haiwezi, haiwezi.
Kwanza under 17, I agree with you.
Yes.
Kulikuwa na hiyo structure, hata tungepata under 17 walishtuliwa tu waselectiwa airport wameenda.
Yeah. Na kitu na ngoja, kitu funny about football ndo ujue Kenya tuko na talent.
Haya, hakuna hiyo structure.
Ona bado walienda huko na wakacheza tu poa. Okay, walienda huko na wakacheza tu poa. So unaniambia hao watoto if wakikuwa prepared well, buda, tunaongea mambo ingine, tunaongea something else.
Kwamba sure
Mnaweza assemble watu hivyo na bado wanaenda kushow, wanapiga matimu huko, wanafanya vizuri. So tukiprepare vizuri bana, Kenya is a gold mine of football, it's a gold mine, lakini watu wanacheza nayo.
tutakuwa mbali.
So tukiprepare tu poa, hawa vijana tu prepare poa kutoka that age, wanakuja juu, we have a proper structure. Mi nakwambia Kenya is a powerhouse of football.
Sure. I agree with you. Hope Federation anaangalia because kuna message umepass which is so interesting. If at all kama structure ya Football Federation anaweza structure football from the under 17, from under 14, kwanza hata under 13.
Under 13 huko chini, hata sahii nawaambia under 13.
Yeah.
Okay, mimi kuna vijana nilikuwa nao Singapore, under 8, under 10, watu wengi wanakupigia ball mpaka unashindwa, wakupigia ball. Unaona wameanzia wapi? Imagine under 6, mzazi anakuja na mtoi wake mdogo, anakuja wanacheza ball. So serious. Si hapa tuna Si tunafanya mchezo bana.
School black. Kama hujapitia Kakamega school, kama hujapitia hizo shule za hujapitia St.
Yes.
Anton Kitale.
Manze, sisi wacha nikuambie na naambia current federation. Okay. Jaribuni manze, jaribuni. Jaribuni make a mark in football in this country and you can do it. Okay, federation inaweza fanya. Wasilalie masikio. Okay, wasiendelee na ma infighting.
Sure.
Yes, wako hapo kupiga job. Wafanye tu job yao. Then Wakenya wataona. Tukienda kwa ofisi tunaanza kufaitiana, tena tunaanza kufanya nini? Buda, job itafanyika weni.
Kweli.
Okay, watu waende wakae pamoja, watengeneze mikakati so that in another year's time tusikuje kuuliza hao watu wamefanya nini. Watu watakuwa wanajionea tu. Watakuwa wanajionea, ai manze, structures have been put in place, the under 15 league is there, under 17 league is there, under 13 league is there, things are running, unajua. Then tutaanza kuona hata tutauliza jamaa, endeleeni, pigeni job, you're doing a great job, pigeni job. Na mimi niko na imani wanaweza. It's never too late, just a year down the lane.
Sure.
Tuangalie zile shortcomings tumekuwa nazo, tuangalie pale tunarekebisha, kwa sababu ile kitu tunajua hapa nje ni fights ndo tunasikia mingi.
Kweli. Ndio federation wanatolewa sijui
Yes. Yes. Hatutaki kusikia hizi fights nyingi, tunataka kusikia development plans nyingi na ziko actualized.
kweli.
You guys are working nini, by the time tunamaliza mwaka hata tuwaulizi, tushaona nini mmefanya, then tunawaambia jamaa, endeleeni, endeleeni na hiyo spirit.
Kweli. Kweli. That's the point, coach. Turudi kwa clubs. Turudi kwa clubs. Umekuwa one of the most successful coaches. Ulitoka NSL kwa KPL, ukapiga Gor Mahia. Yaani hakuna mtu ana expect Mozzart Bet kama ungepiga unge proceed ukapiga teams kwa KPL. Uko NSL lakini umepiga teams kwa KPL na bado ukawin the cup. Umeona ukaenda cup. Before tukuje wewe kwa Nairobi United. Unajua most people on most of the kurealize ukiwa Nairobi United after that achievement. Kuna teams hapa KPL umecoach?
Yes. Nimecoach Thika United, nimecoach Nzoia, nimecoach Kakamega Homeboys, nimecoach Nairobi City Stars, nimecoach Nairobi United, and now na coach Police FC. Those are 7 teams.
Coach, nini ulipewa Nairobi and structure gani ilikuwa nzuri Nairobi mpaka the achievement was just excellent?
Kitu ya kwanza nikipatiwa hiyo opportunity ya Nairobi United, walikuwa wameniambia wanataka kupanda ligi na mimi nilikuwa na feel I need a new challenge, and wakanipatia good offer, so nikasema why not, wacha niende pale. So kwenda pale pia nikapata ni timu imejipanga vizuri, na zaidi ya yote walikuwa wanaweka God mbele, na mimi kuja haikuwa rahisi na pia haikuwa ngumu. Okay, kwa sababu normally ukiingia kwa team ni vile wanakukaribisha, unaona, lakini pia team ilikuwa na mpango yake zingine, unaona, zile maybe kuna watu hawakuwa wanatarajia nikuwe kwa hiyo team, unaona, lakini hapo ndo kulikuwa na ugumu. Lakini mimi nikiingia mahali lazima niangalie pia vile kunaenda, nijue nitafanya nini kudeal na hiyo situation. So I thank God niliweza kudeal na hiyo situation na tukaendelea pamoja. Ile kitu ilikuwa unique about Nairobi United is that they worked so much as a team and their trust in God. So ilikuwa ni timu ambayo imetoka chini bado, timu ambayo ime maintain most of the players wale ilitoka nao chini, kulikuwa na some consistency, unaona. That's why kulikuwa na bond ingine very strong kwa hiyo team, and nikaingia katika hiyo bond na tukabond nao, tukakuja pamoja. Siwezi sema ati kazi ilikuwa yangu peke yangu. Kulikuwa na management, kuna officials, kuna players, kuna fan. Tulishikana tukakuwa kitu moja.
Kitu kimoja.
That's why tukapata hiyo achievement. And from the bottom of my heart, I thank God. As a coach, this was my first league title. This was my first cup title. So it was a It was, yani sijui hata nitaambia God nini, yani ni kushukuru tu kwa sababu si uwezo wangu. Kama si God enyewe ingekuwa possible. Yeah.
Sure. I was somewhere. Unajua mimi ukienda game sana ukasa terrace nione nisikie mashabiki. Wasema Coach Muyoti is one of the coach who believes in players. Wako wanaongelea some player wako mmoja, Omala. Sema huyu coach aliona nini kwa huyu player yenye sisi hatukuona, tumeiona saa hizi. So what do you see in a player yenye sisi wengine hatuoni?
Okay, unajua first of all, players apparently development yao inakuanga very quickly. Player unaweza muona now, ukimwona 2 years or a year from now is a different player. They grow very quickly. Okay, and sometimes our players unapata tu player, an average player. I think ni kazi yako coach kumold akue to what you want. Unaona, na mimi what I really try to do, not that I'm perfect, but I really try to do is encourage this player. Hata ule mwenye achezi, ule mwenye hayuko kwa squad ya 20, ule ako home, nataka kumu-encourage aweze ku fight for his position. Na nitamu-encourage aje? By kumwambia kitu ya kwanza, support ule anafanya nini? Anacheza. Give support. And then angalia kwa nini sijakuwa kwa hiyo squad. Maybe I'm a goalkeeper. Why am I not in that squad? Ukishapata hiyo jibu, then you work towards getting to the squad. Hauwezi enda home ukilia, hapana. Okay, mi encourage. Na mi waambia, hata kama uko kwa squad, usinione kama adui yako. Sometimes players anaona huu coach ndo adui yake. Anieki afanye nini? So unakasirikia coach, sijui ukimwona unanuna, ukimwona pale unapita huku. Hapana. In fact, kutana na yeye. Na umuulize yeye, coach Are manze, mimi na feel nilikuwa niko kwa squad. And then mimi as a coach nikuambie kwa nini sikukuweka kwa squad? Kwa nini nani ako amechaguliwa na wewe haujafanya nini? Haujachaguliwa. Unajua, na players akishajua kwa nini, kama yeye mwenyewe hata work aweze kuingia kwa hiyo squad, now it is up to the player. Okay, because we as a coach umeshacheza part yako, umeshamwambia kwa nini hajakuwa kwa squad, kwa nini na kudrop wewe as a player. Okay, so that nikikudrop the next team unaenda unajua hapa nilikuwa na lack 1 2 3, so nikienda kwa the next team nikitafuta hizo vitu manze nitakuwa sawa. Okay, so mi hupenda ku encourage players, au hauta manage ku encourage wote. Kuna wale zile za acha ikae, utapata those type of players.
True.
But mi nawaambiaga hapana, sitaki muangalie ball hivyo. Okay, nataka uangalie ball in a positive way. Unaona, umekosa hiyo opportunity, jua ingine inafanya nini, ingine itakam, na ingine ikikam kama hauko ready inaweza kupita. Why? Because maybe mahali ulikuwa hukujua makosa yako ni nini, au ku open up ukaambiwa, then wewe umeenda tu to the next opportunity, tena unakosa hiyo, tena unakosa hiyo. Lakini ni important sana ujue leo sijakuwa kwa squad, find out why I was not in the squad. Okay, then know how to work to come back to the squad.
Kama ni player una watch, I hope kuna kitabu na kalamu yani, because there are a lot of wisdom and knowledge inapeana hapa. It's good because you see most of players unapata, I've been a team manager, sikuwa team manager kwa team inaitwa Mauritania.
Yes. Yes. You must have experienced that. Yeah.
Yeah, I've experienced. So player anakuja, TM, kocha hataki. Kocha hataki. Nimemuonesha kwa tizi kila kitu bana, lakini bado niko bench.
Yeah.
But I'm getting a point now yenye hata sikuwa na hiyo time. Huyu player mtu mzuri wa kumfuata angekuwa kocha na CTM.
Yes.
Juu kocha angempa reason kwa nini ako kwa squad.
Yes. Exactly. Ni coach inafaa kuambie why you're not in the squad and what you can do to improve. Si ndio? Muyoti yako hapo. Muyoti anacheza kwa sababu ya 1 2 3. Okay, wewe naona una lack 1 2 3. Sawa, work on these things and then utakuwa sawa.
Itakuwa better.
Unaona? Na ukikuwa sawa mimi nakupatia opportunity. So Hii inakuja na ule player amejihumble. Haikuji tu na player yote, ule amejihumble na ataka kugrow.
So first thing player should
Humble yourself. Calm down. Ukishaji humble, then utajua makosa yako ni nini, you'll have an opportunity to grow. If you don't humble yourself, then utakuwa tu zile, "Ah, chana nao, wakae na hii timu yao, wacha wakae." Wewe umeenda timu ingine, ushakuwa senior, eh.
Ushakuwa
Wewe umeenda timu ingine, timu ingine the same thing, unaekwa kiti, sijui nini, wachana nao, wacha ikae. Nimeenda timu, utaenda timu ngapi?
Kweli.
Utaenda timu ngapi? Jua shida yako imekuwa nini. Jua, yes.
Jua ni star kwa akili, ushajiweka kwa akili wewe ni star. Unafaa ucheze game zote. Okay.
Hapo ndo makosa si ufanye. Kabla uende timu ingine, jua makosa yangu ilikuwa wapi. Kabla the next training, ongea na coach, kwa nini uliniacha squad? Coach akuambie 1 2 3, so work on 1 2 3, utakuwa kwa squad. Unaona? Usilete makasiriko. Nasema hivyo, usilete makasiriko. Makasiriko ni yako, wewe ndio utaumia.
Onto.
Sasa juu ule kocha yeye ako sawa. Yeye ako job.
Yako job.
Wewe akikuweka nje anajua kwa nini amekuweka nje. So it's up to you to find out why, kwa nini ameniweka nje.
Alafu leo mtu hapo
Sasa so humble yourself, come to the coach, ask, and not only the coach. Okay, some of the players wanakuwaga very truthful. Atakwambia tu wewe wacha bana. Utoshi mboga.
Kweli.
Atakwambia tu toshi mboga.
Kweli, kweli.
So player akikwambia hivyo, sasa dig deep. Mzee, ulikuwa unasema, then akufafanulie. Anaweza kuambia weakness yako. You can pick from there. And you work on it, unajipata tena uko kwa squad.
Okay. Hii football yetu mimi hupenda, nimerudia sana kwa show yangu. Mimi hupenda kucompare football ya Kenya na TZ. At what times tulikuwa juu. Si tulikuwa juu.
Yes.
Sasa hivi player wa Kenya akipata opportunity ya kwenda TZ is a gold. Sikia ameitwa Simba, ameitwa mpaka player anatoka KPL, sitataja majina. Player wa KPL ametoka Kenya anaenda TZ for trial. Yaani vile ameaminia structure ya football. Una feel Kenya tunafika hapo? Juu kuna one time tu hapo nyuma umeniambia kuna time nyinyi TZ, Uganda tulikuwa juu kwa maana mwapiga tano. Lakini sasa hivi tunaangalia TZ, player akiitwa TZ anakimbia mbio sana kuliko venye player akiwa TZ aitwe Kenya. Na feel coach tutafika hapo?
Mi naweza kuambia tunaweza fika. Ni just about cause TZ at some point hawakuwa hapo.
Kweli, that's the point.
Walitoka mahali. Na always me, I'm a very hopeful man. I'm a very hopeful man, and currently tuko na federation ile inaweza fanya hiyo shughuli poa.
Sure.
Mi nawaomba tu wafanye hiyo shughuli, na not only the federation, it also goes down to clubs. Okay, sahii tuko na our two big clubs. I'm sorry to say wamekuwa big let down, FC na Gor, in terms of how clubs should be managed, how clubs should be. Ukiangalia the big clubs in these countries wana set example. Unaangalia kina Simba, kina Yanga, wana set example for the other clubs. But what is FC and Gor doing? Unajua hizo mwaka zote hatuna grau yetu. Ile kitu tunaona tu ni mabasi, mabasi, mabasi zimepakwa nini. Buda, lazima tuanze kuinvest kwa vitu kama grounds, academies. Unaona hizi clubs inafaa kuwa, yani ukiingia FC unasikia ni kama umeingia sijui kwa club gani.
Sure.
Unaona today enda kina Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, unajua wameset standards hapo. Saizi kina Sundowns ndo wameanza kufika kwa hizo ma standards wanakuja, unaona. So lazima standards zisetiwe hapa. Juu standards zikikuwa hapa, watu wengine saizi angalia sahii clubs in Kenya zinajaribu vile zitapita kina FC na Gor. Kuna clubs zimekuja, angalia Murang'a wako na St Sebastian pale.
Polisi wako na Police Sacco.
Police Sacco pale, unajua hizi ni clubs zimeanza tu juzi. So standards kama zingekuwa set na these other clubs, FC, other clubs, FC na Gor zingeset hizo standards, manze hizi timu zingine zingekuwa na kazi rahisi. Kila saa measuring ni nini, thermometer ni hizo clubs. Unajua wanaangalia hapo FC manze.
Wanaangalia
Player ilifika time, player anatoka FC, player mzuri Ati anaenda Kenya Breweries ama Tusker.
Bana.
Player mzuri anaenda sijui Sofapaka, anaenda sijui wapi. Bana, these teams should be attracting the best players, the best foreign players wako kwa hizi team.
True.
Then you set the standards. So mimi bado niko na lot of hope, na hii hope inakuja waje? Inakuja clubs zikipata management zile zinajua what is required.
True.
Kuna time KPL walichukua wadosi wa maclubs wakawapeleka Spain, wakaona vile vitu zina happen Spain, benchmarking.
Benchmarking.
Lakini walirudi Kenya walifanya nini?
True.
So ball ukiangalia TZ kuna mainvestor wamekuja, umeona?
True.
So ukisikia saa hizi player ananunuliwa kutoka Kenya like 12 million, mbona tunakubali best players wetu wanaenda hapa TZ na sisi manze we can do better.
Bana. Bana. Sure.
Angalia TZ as a country na sisi, lakini mbona our best players wanaenda TZ?
Juu.
Can we do something to stop that? Can we do something our players wa TZ waanze kukuja wapi? Waanze kuja Kenya pia, si tukuwe na nini? Kwa sababu ukiangalia life ya players hapa Kenya, many good players wameacha mpira.
Bana.
Kwa nini? Kwa sababu ya frustration.
Frustration. Hata nilikuwa nakuja hapo.
Yes, kwa sababu ya frustrations za clubs. Unaona, national team wengi wameacha nini? Wameacha ball. Why? Because ukiangalia numerations za clubs, unaona vitu kama salary kuchelewa, allowances kuchelewa, huu player hata mpangilio, ana mpangilio, unajua ana nini, then maisha ya player kwa sababu ya frustration.
Sure. Frustration. Hata nilikuwa nakuja hapo.
Yes, kwa sababu ya frustrations za clubs, unaona, national team wengi wameacha nini? Wameacha ball. Why? Because ukiangalia numerations za clubs, unaona vitu kama salary kuchelewa, allowances kuchelewa, huu player hata mpangilio, ana mpangilio, unajua ana nini, then maisha ya player haikui rahisi.
Sure. Kweli.
Lakini ukiangalia we TZ, imagine mtu anakuambia down payment 4 million, 5 million, salary unapata like half a million. We si utafikiria kucheza bola ama ball ndio itakuwa kwa akili yako?
Ah, fikiria.
Mi wacha tu niingie kwa ground nikaperform, hiyo ndo shida yangu. Si shida yangu bado sijui watu hiyo wajienda shule, nyumba sijalipa, huu player anaenda kwa ground, pressure.
Ndio nataka bebe ligi. Ah, no. No.
Ni noma manze, lazima tuangalie pia pande ya huu player.
Mimi na agree na wewe hapo kwa management. You see players wetu hawa wa Kenya wakitoka nje wanashine. Kina Duke Abuya wanachukua man of the match kila day. Kina Wachapo wana win macups huko. It's true, management yetu inafaa come through, waongee na hawa investors wa chip in.
Yes.
Tanzania ligi inafanywa na watu wengi, call GSM, call kina Mo Dewji, call sijui Azam. Yaani investors wako wengi.
Wanatafuta space.
Wanatafuta space hapo, tunaweza ingia wapi?
Wanatafuta space. Tunaweza ingia wapi?
Huku bana, deals tuna sign, hatutaingilia federation, si hatuna ubaya, lakini deals tuna sign bana.
Angalia sisi sasa.
Hapa pia tuko serious na hii kitu.
Very serious.
Tuko serious na hii kitu na federation wacheze vita zao. At least vita ziko ku empower hii football yetu.
Yes, ball is a multi multi billion industry.
Sure.
Lakini Kenya imefanywa ikuwe ndogo, ni kama tena watu wanacheza ball ndo maskini.
Coach, nini Kenya ndo timu yenye inawezesha players wetu haraka sana. Haraka sana bana. Naona Mane anacheza, Cristiano anacheza, lakini players wetu siwataji kwa majina, lakini wanazeeshwa haraka. Kwa nini, coach?
Kuna challenges kubwa sana. Kuna challenges. Wewe utacheza ball for how long kusustain hapa Kenya? Saa zile mnataka kulipwa sijui aje. Okay. So inamaanisha nini? Hata wewe ukicheza, in fact by the time una saa hizi lifespan ya ball imekuwa short sana, eh? Si kaa sisi, mimi nilicheza mpaka 36 huko. Leo wanacheza mpaka
Ukifika tu 30 unaitwa mzee Kenya. Fika 30, 32.
Yes.
Yeah.
Na ukifika hiyo age, hapo ndo unajuanga ku demand for your rights. Unajua? Na sasa zile watu wakiona unaanza kujua rights zako, hapo ndio sasa unakosana na watu. Utasuspendiwa, watasema wewe umezeeka, umefanya nini, utaitwa all sorts of name. Okay, na bado wewe in fact hiyo 30 ndo unaweza cheza sasa ile ball unajua.
Hapo sasa ndo experience iko.
Hapo sasa ndo umewaka. Mimi nilikutana na maforeigners. Umesikia?
Walikuwa wanasikia miaka yangu wanakataa. Wanakataa. Why? Kwa sababu wao wameforge. Mtu ako over 40s huko anacheza ball. Umesikia over 40s?
Over 40.
Na anacheza ball. Mimi nilikuwa naambia miaka yangu, anasema hapana, haiwezi. Unajua why? Kwa sababu wamekata miaka. Player kwa passport ni 20 years. Lakini mzee, ile ball anacheza ya mtu mzima, ball imekomaa.
Nakai. Akai.
So saizi mahali tuko kwa shida kwa sababu players wengi wanaenda kuretire hivi karibuni. Very near.
Kweli.
Wanaenda kwa sababu pia ball inafika mahali wewe uko na family, sasa umeanza family na sasa hiyo ndio nguvu zimeisha kwa mguu. Umesikia? So wewe utaendelea na ball ama utatafuta kitu kingine ya kufanya?
Unatafuta kitu ya kufanya.
Utatafuta kitu kingine ya kufanya you sustain your family.
Unataka kula, unataka kwenda shule.
Na nyie mko hapo, salary yangu mnakaa 3 months hamjanilipa, 4 months hamjanilipa. Unataka ni survive aje?
No.
Unataka nicheze ball? Wale fans hawataki kujua. Hawataki kujua kama umelala njaa, kama nyumba yako imefungwa haijafungwa, au wanataka uweke results wapi? Pale. So ni changamoto kubwa sana. So mimi nikiona players wanakuwa retired early, na understand, najua kuna challenge.
Kweli.
Na sisi tumepitia hizo challenge. Wewe imagine unaishi kwa hao na huwezi tumia mlango yako kuingia kwa nyumba.
Kwa sababu hujalipa rent.
Unapitianga dirisha
Unacheza KPL.
na unacheza KPL.
No.
Watu wengine sisi kama si mafamily kutusupport kwa very difficult.
Sure.
Kama sisi family ku chip in, saa ingine maybe your parents, your brothers and sisters wa kusupport ni ngumu. And players wengi wanapitia hiyo saa hizi. Many wanapenda ball. Lakini sasa ball manze kulipa. That's why sasa tuna encourage players manze, kama unacheza ball tafuta kitu on the side, ujaribu kujikimu kwa maisha. Juu hapa mbele inaenda kuwa ngumu. But why should it be that way? Manze huku nje watu wanalipwa poa manze kiball. Wewe unacheza tu ball na unalipwa poa, uko comfortable.
Coach, unafikiri hii ndio inafanya players kunakuwa na hizo scenario za betting? Do you think the hardest situation ya Kenya maybe hawalipi na nini inafanya player
It is part of the that is part of the problem. Okay, wewe unakaa kwa team 3 months, 4 months hujalipwa. Mtu anakuambia manze nichezee hii game moja na kupatia 200K.
Afikiri mara mbili?
Huwezi fikiri mara mbili. Unajua, you can't think twice.
Okay.
Kama utachukua do. Utachukua do. Kama morally
Kweli.
conscience yako haiko fit, utachukua do.
Juu unasema unabamba mafan, alafu ukienda nyumbani unaingia na dirisha.
Utachukua do. Na hao watu manze, in fact wanatafuta players. Umesikia? Masimu nini, wanatafuta players wafanye hiyo business yao. And it's so sad, unapata saa ingine pia unaona mistakes zinafanyika kwa game.
Kwa grasshopper.
Zile maybe zingekuwa kama kungekuwa na suspicion ya betting ingekuwa normal mistake. Lakini saa ingine tena unaona ai, hii hawa watu wanafanya nini?
No.
Kwani what is happening? Unajua, na nisiwadanganye, ni kitu mimi nisha experience first hand. I know it is there.
Okay.
Ni sasa tu federation wakuje out wa make sure hii kitu inaanza kufanya nini? Ku stop. Unajua kama watafanya hivyo ama vijana wataendelea kunini, kama clubs hazita pay players well and on time, hizi vitu zitaendelea tu. Lazima tuanze kuiaddress kwa hiyo level. Okay? Lazima tuanze tukisha address hapo, then hata player akikosa, serikali gava yetu lazima hao watu wakipatikana iwe kisheria, action ichukuliwe.
Wachukuliwe action. Kweli, kweli.
Wacha mtu afungwe. Mtu amefanya hiyo betting, wacha akafungwe. Watu waone wenyewe nikifanya hii story nitaenda jela.
Ten, ten.
Unaona? Si mambo na ati umefanya hii story umesuspendiwa, tena tunakuona wewe ndio huyo umerudi. Na ni kweli umefanya betting, umefanya 20 other players wakose allowance maybe ya 5,000.
Mhm. Kwa sababu 5000 yako mwenyewe.
Yes, wewe umeenda ya hiyo 200,000. Bana, gava kama itaangalia hapo hizi vitu zitaendelea. So gava isaidie federation kudeal na hii club.
Kweli, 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 kweli.
Coach, kuna kitu hao jamaa wanataka kusikia sana.
Yes. Wanataka kusikia nini?
Najua hatujagusa sana. Hawa sasa wanataka kujua kwa nini kutoka Nairobi United. Nairobi United ilikuwa mi by the way, to me, nikiona hata shati ya Nairobi United sio kitu nakuja ni tu Coach Muyoti. Ukiona tu game, ukiwa tu stadium uone Nairobi United na Coach Muyoti because umekuwa kama brand, umebrand hiyo team. So most expression na mafans sana walikosa kwa touch, kocha ameenda wapi? Maybe briefly tu, najua uko comfortable, but briefly tu, Coach Muyoti, ulitoroka timu yako.
Sikuwa natarajia kutoka Nairobi United now. Sikuwa natarajia, but circumstances zile siwezi hapa zilifanya nitoke. And ningekuwa dishonest kama ningeendelea kubakia hiyo team. I had to be honest with myself and my beliefs, principles as a person. I had to make that decision. Najua maybe wengi hawakutarajia, but pia mi sikutarajia kutoka, but ilibidi nitoke, na maybe in future tutajua why. But as at now wacha ibaki hivyo. Mi nawashukuru sana kwa ile opportunity walinipatia ku coach team, tukafanya kazi pamoja, tukaachieve what tuliachieve. I'm very grateful for the opportunity and nawaombea mema. I wish them the best. Bado wako na some games kwa group stage. I think wana chance ya kuqualify to the quarterfinals, na wakiqualify to the quarterfinals itasaidia for us kupata slots zingine katika the same competition and also Champions League. So I wish them all the best, na sio tu kwa hiyo Confederations Cup peke yake, pia kwa ligi na kwa cup ile inakuja. I just want to wish them the best.
Okay. Shukran, coach.
Asante.
Thank you for coming.
You're welcome.
Tumekutafuta sana. Ku make time yako tunakuja. We don't take it for granted.
Asante.
Shukran na tuna wish the best for your next move.
Yes.
Wish upate cups zingine more.
Amen. Amen.
My people, niliwaambia usio unatoka bure. Kocha ameongea vitu mob sana. Ameongea vitu mob sana about journey yake ya football, struggles, journey yake ya coaching, ameongelesha players, penye unaweza jitoa kwa situation na ngori, communication. So please subscribe, like, share, tuambie unataka nani tena kwa hii show tukuletee, na unataka tuulize maswali gani. So see you in the next episode.
Kenya Football Dialogue.